Emiliana Sumai ni afisa lishe manispaa ya Kinondoni.
Wamelazwa ICU kwa sababu ya sukari, kwa sababu ya presha. Nilivyojaribu kuwauliza baada ya kupata fahamu, wanasema walikuwa hawajitambui.
Katika hii siku ya lishe tunaadhimisha kwa kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na masuala ya ulaji, ambako tunaona kwa Kinondoni kuna changamoto.
Sawa, walikuwa hawajitambui. Sawa. Shirika la Afya Ulimwenguni likasema kwamba yasiyoambukiza hususan presha, sukari, wakayaweka silent killer disease, tatizo ambalo linaua kimya kimya, unless kila mmoja katika sisi amepima pressure, amepima sukari, tutamwambia wewe huna sukari au huna pressure.
Tuna matatizo mbalimbali ya kilishe ambayo yanatukabili. Mojawapo ni ukondefu kwa watoto, bado ni changamoto. Japokuwa kwa Kinondoni sio asilimia kubwa sana, lakini ukienda kwa maana kwa asilimia na ukizinganisha na idadi ya watoto namba ni kubwa. Kwa sisi Kinondoni tuna asilimia takriban 7.8% ya watoto wenye ukondefu, lakini pia tuna changamoto ya watoto wanaozaliwa na uzito pungufu 6.7%, ambao pia na yenyewe inachangiwa na lishe duni ya mama mjamzito kupelekea watoto kuzaliwa na uzito pungufu.
Lakini kama hujapima, basi tunakwambia wewe una pressure au una sukari hadi upime. Si unaelewa? Wewe umepima? Bado. Wewe umepima? Na wewe sasa hivi kwa kuwa hujapima, natakiwa uwe na pressure. Kwa hiyo kama hupimi, basi niandikishie kuwa huna.
Lakini pia tuna changamoto ya upungufu wa damu hasa kwa watoto na wajawazito, ambako kwa wajawazito tuna takriban 1.9% ya wajawazito ambao wanahudhuria katika kliniki zetu wanapatikana na upungufu wa damu.
Sawa eh? Tafadhali, tunatakiwa tupime hali tunatakiwa pressure, tupime uwezo wa moyo unafanya kazi, tupime uwezo wa macho kufanya kazi, kwa sababu yote haya ni matatizo yanaleta katika jamii.
Sambamba na kwa watoto, kwa takwimu zetu tuna 28% ya watoto ambao wanahudhuria katika vituo wakiwa na matatizo mbalimbali, lakini katika upimaji tunagundua kwamba pia wana upungufu wa damu.
Pale tuna matunda mengi pale, na matunda yale, kwa nini tuna matunda tofauti?
Lakini pia tuna changamoto la uzito unaozidi.
Kwa nini Mungu hajatupa tunda moja?
Kama tunavyoelewa Kinondoni iko ni maeneo ya mjini, pia ulaji wa kutokuzingatia vyakula vyenye lishe bora, kukosekana na mazoezi kunachangia sana la ongezeko la viriba tumbo na uzito uliozidi hasa kwa watu wazima, lakini pia kwa watoto takwimu zinaendelea kuongezeka.
Kwa nini hajatupa embe likawa embe? Mbona ametupa embe akaleta nanasi, na utamu wa nanasi unatofautiana na utamu wa embe, na utamu wa embe ukatofautiana na utamu wa parachichi, utamu wa parachichi ukatofautiana na utamu wa nini?
Kwa watu wazima tuna takriban kwa sasa hivi tunakaribia 30% ya tuseme katika kila watu 10 unaowapima watu watatu utakuta wana uzito uliozidi au uzito uliokithiri.
Wa tikiti, kadhalika chungwa, kadhalika sijui limao, kadhalika sijui nini. Kila tunda lina utamu wake, si ndio hivyo? Lakini si utamu tu, vile vile na rangi na shepu yake, si tofauti?
Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo zinahusiana moja kwa moja na matatizo ya kilishe.
Kwa nini? Kwa nini sasa tuchague tuseme basi mimi nakula tu tunda embe sinunui chungwa?
Tatizo kubwa kitu kinachosababisha sana ni kutozingatia ulaji unaofaa, kwa maana kutozingatia vyakula vinavyotupa afya njema, lakini pia muda wa kula, taratibu za kula kulingana na shughuli anazofanya mtu.
Kwa nini ufanye hivyo? Na Mungu amekuwekea yote na yote yana sifa tofauti. Ile sifa tofauti imewekwa vile kwa lengo kubwa, kwa sababu katika mwili wako kuna vitu vinaitwa detector enzyme, sawa, ambapo kila moja inashiriki katika wewe katika mfumo wa udongo, sawa.
Mathalan kama ni mtoto mdogo, tunajua anahitaji vyakula ili aweze kukua, anakimbia, anafanya kazi, anasoma, kwa atahitaji nishati, atahitaji vyakula ambavyo vitampatia jinsi ya kukua, vya kuweza kutengeneza cells, homoni na kumsaidia katika ukuaji.
Kila mwanadamu katika mfumo ule udongo wetu wa damu, sawa. Kitendo kile cha udongo na hii inatoka katika udongo, alafu matunda linaanguka angani? Hapana, walichukua wana Waisraeli zamani huko, sawa, Khalid na nani Salwa na manna.
Kwa hiyo tunategemea atapata vyakula ambavyo vitamuongezea kiasi cha protini mwilini, sambamba na virutubishi vingine vya madini na vitamini kwa ajili ya kulinda mwili na magonjwa mbalimbali.
Lakini sayansi sasa wakakataa vibora vipi, wakaambia basi tukueni katika baadhi mnayomea, matango yake, nyanya zake, mahoho yake, sawa.
Kwa hiyo mchanganyiko unavyokuwa hauzingatiwi ndio unapelekea matatizo mbalimbali.
Basi sisi tunakula hivi kwa sababu afya kwa sababu ngozi kina sifa na faida katika mwili, kwa sababu chungwa likawa na ladha yake, kwa sababu ile ladha inatokana na vile substance ambayo ni specific kwa sababu ya chungwa.
Lakini kwa watu wazima pia ulaji usiofaa, kwa maana ulaji wa sukari nyingi, vyakula vyenye mafuta, kukosa mazoezi, pia unywaji wa pombe kupita kiasi pia vinaathiri kwa namna moja ama nyingine kwa lishe ya mtu, kwa sababu pia una mwingiliano wa mabadiliko ya homoni kutokana na vyakula pia tunavyokula inachangia mvurugano, na mwisho wa siku mwili unaweza usipate matokeo mazuri kwa sababu ya kutokula vizuri.
Basi atakuwa mwili wako ukule chungwa, oh, chungwa hili limetoka Tanga, kitendo kile cha kutoka Tanga tayari ulaji ya Tanga itakufahamu, unapata kinga. Ile sijui tikiti limetoka Mwanza, basi kitendo kile ukilale tambua kutoa kinga na vitu tofauti katika mwili wako vinasaidia katika mwili, na hivi vina faida kwa kila Kuna kingine kina pressure mwili, kuna kingine kina matumizi ya mwili, kuna kingine kina potassium kama ndizi, kuna kingine kina nini, kuna madini tofauti.
Unaofaa kwa sasa hivi, ambako kulingana na mwongozo wa kitaifa wa ulaji, ni kuzingatia makundi 6 ya chakula. Kwa sasa hivi tunahamasisha makundi 6 ya chakula, kwa maana kuna kundi ambalo ni nafaka, mizizi na ndizi mbichi, ambazo kikawaida ili kundi linatupatia kirutubisho cha wanga. Kundi hili linatakiwa litumie kwa kiasi kidogo, lakini inategemeana pia na umri wa mtu.
Madini haya yakitoka katika mwili hutakula udongo, kwa sababu ngoja mimi nikule udongo nipate vitamini A, sitakuwa sijui ngoja mimi ninywe udongo nipate vitamini C.
Kundi lingine ambalo tunasisitiza ulaji ni kundi la asili ya wanyama, ambako tunapata maziwa, mayai, dagaa na jamii ya wanyama.
Hapana, sio kujalia namna ya kula vitamini C utachukua chungwa, basi chungwa litakupa vitamini C kwa sababu limetoka katika ardhi.
Kundi hili pia ni muhimu kwa sababu linatupatia kirutubishi cha protini ambacho kinasaidia katika ukuaji hasa kwa watoto.
Zito zimegawanywa katika matunda.
Kwa watu wazima kinasaidia katika kurekebisha cells na tishu ambazo zimeharibika, kwa hiyo linajenga mwili.
Mimi na wewe tuvitumie kwa usahihi, tupate hizo madini, hizo vitamini, zitusaidie nini?
Kwa hiyo ni muhimu pia mtu akapata chakula kutoka katika kundi hili.
Zitusaidie katika muundo, katika ngozi, katika moyo, mishipa ya damu, damu itembee vizuri, kila kitu, sawa.
Na kundi hili mara nyingi pia lilikuwa linasahaulika kidogo. Kwa hiyo pia sisi tunahamasisha sana hasa kwa watoto wadogo asili ya wanyama, kwa sababu tunapata protini ambayo ni bora.
Na ili damu yetu itembee vizuri, ndio sababu ya msingi ya kuondokana na maradhi.
Kwa hiyo tunasisitiza ulaji wa kundi la asili ya wanyama ili tuweze kupata protini ambayo ni bora kwa ajili ya ukuaji wa watoto.
Ikiwa uwezo wa kutembea damu yako spidi unapungua, basi uwezo wa maradhi katika damu.
Lakini kundi lingine tunasema ni kundi ambalo lina jamii ya mikunde, jamii ya mikunde na mbegu, tunasema mbegu za mafuta, kwa mfano karanga, korosho.
Narudia tena, ikiwa damu yako kutembea kawaida katika spidi inayohitajika inapungua, ndivyo kiwango cha maradhi kinavyoendelea, sawa.
Kwa hili pia ni kundi ambalo tunasisitiza katika milo yetu pia na lenyewe liweze kuwa katika ile sahani yetu ya siku.
Kisha damu yako yatembea kwa haraka, kwa ipasavyo, basi ndivyo unapunguza uwezekano wa wewe maradhi kufanyaje.
Lakini kundi lingine tunasema ni mboga mboga. Mboga mboga tunamaanisha mboga mboga mbalimbali.
Ndio sababu nasema kijana anakaa damu yake ni ya moto, anakimbia kimbia, sawa, kwa sababu bado uwezo wa spidi ya damu uko juu, ndivyo maradhi nayo yanapungua.
Inaweza kuwa mboga za majani na mboga nyingine ambazo ni kwa mfano nyanya, karoti, hoho. Hizo zote ni mboga mboga ambazo pia tunahamasisha wanajamii kutumia kwa wingi. Lakini pia kuna kundi la matunda, kuna matunda mbalimbali ambayo yanapatikana katika jamii zetu.
Na jinsi unavyozeeka unavyokuwa, ndivyo jinsi uwezo wa damu unapungua, na ndivyo jinsi na wewe unauhama ulimwengu mwingine.
Pia katika mlo mtu anatakiwa apate matunda katika sahani yake. Kundi lingine ambalo ni mafuta.
Naeleweka? Na Lakini kundi hili linatumika kwa kiasi kidogo. Mafuta ni muhimu kwa sababu linahitajika kufanya shughuli mbalimbali za mwili pamoja na kuwezesha virutubishi vingine kufanya kazi. Kwa hiyo mafuta tunahitaji, lakini mafuta tunahitaji kwa kiasi kidogo. Ndio hapo tunapata makundi sita ya chakula.